Asante sana viongozi wa kanisa la PCEA Utawala, Wakristo wenzangu, Bwana asifiwe. Asanteni sana kutukaribisha na nishukuru sana tulipoingia hapa. Hii ni mara yangu ya kwanza kuja kwa kanisa hili, lakini wakati tumeingia na Mheshimiwa Riggy G tukiwa na Mheshimiwa Matiang'i na Martha Karua, kisha tumepewa hapa kwanza yametutuliza. Na one of the elders alituambia, mukifika hapa, you have come to your father's house, feel at home, na uambie yeyote anakuuliza, uambie I'm in my father's house. And that is how a church is supposed to be. Pahala ambapo haijalishi wiki yako imekuwa namna gani, ama mwezi ama mwaka umekuwa mgumu vipi, na ushuru wa Zakayo, ukifika hapa moyo wako unatulia, sababu uko kwa nyumba ya baba wa. Leo tukija PCEA Utawala, tushukuru sana viongozi wa hapa, sababu PCEA Church imekuwa kati ya yale makanisa yameshambuliwa na polisi na wale wahuni na hata tear gas kutupwa kwenye kanisa kule Mwiki, kule Kariobangi, kanisa la ACK kule Witima, kanisa la Catholic the Holy Family Basilica, wale mnakumbuka wakati wa Gen Z, tear gas ilirushwa ndani, watoto wadogo wa Gen Z wametorokea kanisani na risasi zikafyatuliwa hadi ndani ya kanisa, watu wakajeruhiwa. Leo tukiwa hapa, tuomba ya kwamba kanisa muendelee kuombea taifa letu, sababu what is happening in our country is a violation of our constitution. Our constitution guarantees certain rights and freedoms. One of the most freedom of worship. When you come to a church as you have come today with your family, you must be at peace with your God and at peace with yourself. No one has a right kuja hapa akudhulumu na akuumize na atupe tear gas ndani ya kanisa. So leo tuwashukuru viongozi wa kanisa hili, sababu kuna makanisa mengine wameogopa, wanasema Riggy G akiingia kwa kanisa yako kutakuwa na shida. Lakini tunashukuru, si mmetukaribisha. Na leo pia tuseme ya kwamba what the police and the goons are doing, tuliongea na IG Kanja tarehe 30. He undertook the IG of police ya kwamba haitafanyika tena mikutano ya upinzani, mikutano ya one team, one term iweze kuwa disrupted. Haitafanyika tena kanisani kuwe na tear gas ama Wakristo wadhulumiwe, kina mama na watoto wakiwa kanisani. Hadi jana mambo haya bado yanaendelea. Kakamega kule jana there was an attempted disruption ya one over one term meetings, and unfortunately another life was lost yesterday in Western Kenya. Tukitoka Ingo leo tumehuzunika na yale yamefanyika jana. Hapa Kitengela tulikuwa tena na mkutano mwingine wa one term, tena kijana mwingine akauawa tena. So we are saying this to the president and this government ya kwamba this senseless loss of life, use of excessive force by the police, and the unholy alliance with goons is a total violation of our constitution. So tutaendelea kusimama na kanisa na wale wote ambao wanaamini kwa haki. Asanteni sana kutukaribisha siku ya leo na Mungu awabariki.